Usimuue tafadhali, tafadhali usituue, tafadhali. Chuma ikawa imesikika pale, na upande wa pili kuna mwamba anastuka usingizini, kumbe ilikuwa ni ndoto ya huyu jamaa anaitwa Timini. Akajiamsha kitandani na akaelekea zake bafuni, na pembezoni mchizi alikuwa ameopoa nyama yake huko mtaani. Mchizi akarudi na akamlipa pesa yake bidada asepe, ila bibie ni anaongea sana, lakini mchizi hatuoni akisemezana naye kabisa. Yaani mchizi ameuchuna kinoma. Upande wa pili kuna mwamba ameshika tama huku anakula fegi, ila ametapakaa damu kinoma, na mbele yake kuna mwamba anakoki bastola na chuma ikalia. Upande wa pili tena kuna mwamba anatembea kuelekea chumbani kwake, ila ana wenge vibaya. Akaingia chumbani kwake na akawasha taa. Mbele yake kuna mchizi, hakufanikiwa hata kujitetea, chuma zikalia kama tano hivi. Mbona naogopa sasa. Sasa tunatupwa hadi maeneo ya klabu fulani hivi hapo mtaani, watu wanakula raha na maisha yao, na kuna huyu mrembo anaitwa Lilian, anauza mwili wake ili kujipatia pesa, na hapa leo yuko na kigogo mmoja hivi anaitwa Chifu. Lilian pia ana shoga yake anaitwa Onome. Yeye huwa hajiuzi, ila amekuja hapa kumlalamikia shida Lilian, amwazima kiasi cha pesa kama naira 8,000 hivi akatatue matatizo yake, kwa maana bi mkubwa wake amelazwa hospitali. Ila Lilian anamwambia atulie, kila mtu hapa ana matatizo yake, sio yeye peke yake ambaye ndo ana matatizo, kwa hiyo atulie tu. Sasa huyu bwana Chifu akawa amemwelewa Onome, akaomba aunganishiwe na yuko tayari kulipia home and away. Lilian akamwambia niachie mimi, imeisha hilo. Akamfuata Onome akamwambia hiyo pesa anayotaka imepatikana tayari, amfuate waende chini. Onome alifurahi kinoma. Sasa upande wa pili Chifu anapunguza nguo na wanaingia Lilian na Onome. Chifu ana furaha kinoma, mzigo umeletwa live. Ila Onome anaonekana anashangaa, yaani haelewi kinachoendelea. Na Lilian akampanga yeye kama rafiki yake, amemleta kwa chifu, anaweza kumsaidia kumpa pesa anayotaka, ni mtu mwema sana. Kwa hiyo kwa sababu ya naira 8,000 tu unilete hapa, wewe rafiki kweli? Alafu akasepa. Sasa msala ukabaki kwa Lilian. Chifu anataka mechi ipigwe kwa sababu yeye ndo kaleta kipengele, na mzee wa watu tayari amejibusti, anadai asipopata mjomba atabasti. Lilian alijitetea sana, anajisikia vibaya, akienda nje huko atamtafutia watu hata watatu hivi, ila chifu hataki kuelewa, yeye ndo kayataka. Sasa mida ya usiku watu wapo kazini, nyanya za mafungu kama kawaida. Sasa jichanganye, uchague nyanya za kuoza. Nichukue mimi bosi, nichukue mimi bosi. Sasa mchizi Timini hapa ndo anakuja anajichaguliaga nyanya zake, alafu anasepa. Sasa kuna mmoja zali la mentali likamwangukia, akachoma kwenye gari. Ehe bosi, utanilipa bei gani sasa? Mbona uongei? Au nyie ndo wale washirikina? Mchizi akaona anamzingua, akamfungulia mlango asepe, maana anazingua. Sasa akiwa anaondoka akamkosa kumgonga Onome, bidada akalaani vibaya sana. Sasa hapo nyuma ni sehemu ambapo watu wanajiuza, kwa hiyo na yeye akajumuisha tu kama ni wale wale. Sasa kuna mtu anafanya sana mauaji ya watu tofauti tofauti, yaani anawafika sana watu, na leo kuna mwanasiasa mmoja anapiga kampeni zake, nichagueni mimi Mr. James, elimu bure, matibabu na watoto wenu hawatoumwa milele. Watu wanashangilia tu, ila siasa bana. Akawapa na pesa wagawane, hapo ndo wanazidi kujikusanyia kijiji chake. Wakati wanagawana pesa, chuma ikalia, mgombea chali, watu wanawaisha maisha yao. Leo Nome akarudi kuomba msamaha kwa Lilian kwa kile kilichotokea ile siku, na amwazime kiasi fulani cha pesa aende akamtibie mama yake hospitali. Ila Lilian hataki kabisa. Ile siku ni kama alipewa kapu la pesa, alafu yeye akalitupa makusudi tu, kama anataka pesa basi amfate klabu, alale na wanaume apate pesa kwa ajili ya kumsaidia mama yake, kama kweli anataka kumsaidia. Onome kuamini kama shoga yake kitambo leo anamfanyia hivi. Na tujifunze sasa tunapochaguaga marafiki. Huku kwa Timini anapokea simu ambayo inamtaka kutekeleza mauaji kwa mtu fulani hivi, na yeye anauliza, ulisema hii ndo kazi yangu ya mwisho, kwa nini kuna nyingine tena? Ila akaambiwa kazi ya awamu hii ndo kazi ya mwisho kabisa na ataachwa na maisha yake. Sasa hapa tunaanza kupata picha kwamba huyu Timini anaweza akawa ndo hitman mwenyewe ambaye anafanya yale mauaji yote, au acha tuendelee kutazama. Sasa tunaonyesha kuna dogo mmoja ameshika bastola, alafu kuna watu mbele yake wamefungwa kamba, Na kuna mtu anambezesha sumu dogo awaue wale watu, kwamba walikuwa wampendi, sio wazazi bora kwake, wanastahili kufa kabisa. Akawekewa chuma kichwani, wazazi wanaomba tu awaache tu, ila chuma ikawa imelia na Timini akastuka usingizini. Sasa hii ni ndoto ambayo inamsumbua sana mchizi. Sasa kwenye klabu moja hapo mjini watu wanakula raha, safari na muziki, maisha na nini yanaendelea. Sasa kuna mzee mmoja akaingia hapa, akaenda zake kukaa. Na kwenye hii klabu pia Timini akaingia ndani, akaskani maeneo, akaweka sawa kepu, alafu akaenda kupoa na mshikaji wake. Na humu humu tena ndani ya hii klabu ndipo Lilian na Onome wamekuja kutafuta riziki zao kwa usiku wa leo. Lilian akamwona Timini na mshikaji wake, akamwambia shoga yake, unaona ile package moja kwa ajili yako, mwingine wa kwangu. Onome haelewi. Wakasogea zao maeneo wakaomba kuwapa kampani wa chizi, alafu wakapoa. Na Timini akamuuliza bidada kama amewahi kumuona sehemu hivi, ila bidada akawa amekataa. Sasa mchizi Timini anamzumu sana mjomba mmoja amevaa nguo za blue hapa, inawezekana ndio target ya leo. Sasa kama unavyojua ukinywa pombe za watu inabidi ukazitumikie, na ndo wanaondoka hivyo, na yule mjomba nguo za blue akapita. Mchizi akaambiwa kila laheri na mchizi wake. Mjomba nguo za blue anaonekana ndio target husika. Twende, tunaenda wapi? Mchizi akafungua tu mlango wala haongei yani. Sasa Timini akawa amemfuatilia mwamba hadi hotelini ambapo alienda kuchukua chumba ili akapumzike, na alipewa chumba namba 201. Akajifanya kuulizia bei ya chumba, akadai pesa kubwa sana, uende nyumbani tu kuokoa pesa. Naambia unanipeleka wapi? Nyumbani kwangu? Hapana, napendelea bora tufanye hotelini. Wewe ndio unalipia? Hapana, ni wewe. Sasa kama ni hivyo tutaenda kwangu, sawa? Basi wakawa wamesepa hadi nyumbani kwa Timini. Onome anashangaa tu, hajiamini, ndo kwanza mara ya kwanza anauza mwili wake ili apate pesa. Hivyo haya mambo ni mageni kwake. Sasa baada ya mchezo anajisemea mwenyewe tu kwa Onome, kwa hiyo maisha yako yamekuwa hivi, yaani umekuwa kahaba rasmi. Siwezi kukubali, nikipata pesa tu kwa ajili ya matibabu ya mamangu na achana na hii kazi. Sasa mida baadaye amemcheki mchizi, ila mwamba hayupo mjengoni, lakini ameacha ujumbe kuwa atarudi. Basi Onome kuwa na namna zaidi ya kumsubiri tu mchizi. Sasa upande wa pili hotelini mlango unagongwa. Nani? Kufungua hivi ni Timini, amekuja na chuma. Mchizi anaomba tu msamaha na akatokea yule mwamba. Wewe nani? Nina ujumbe wako. Kwanza mjomba akatulizwa na kadhaa hapa. Nitakupa pesa, nitakulipa mara mbili ya pesa unaolipwa. Wakati mwingine sio kwa sababu ya pesa, ila ni kwa sababu ya utu tu. Na yeye akala chuma kadhaa, alafu mchizi akasepa. Sasa upande wa pili Onome amevamia jiko la msela, anaandaa zake breakfast. Na mchizi aliporudi anasikia jiko linachangamka leo. Hey, unafanya nini? Naandaa chai. Hautakiwi kufanya hivyo, kajiandae usepe. Bidada alibaki anashangaa tu, hana cha kufanya. Huku kwa Lilian anampigia simu shoga yake lakini haokoti. Akapata wasiwasi asije akawa ametolewa kafara. Onome akawa ameoga zake akavaa nguo zake asepe. Mchizi akampa pesa bidada na anasepa. Wala usemi asante. Asante. Na chai ulioandaa nani anakunywa? Basi wakakaa mezani ili kupata chai pamoja. Mchizi akamuuliza kwa nini anajiuza, ila bidada akamwambia ajiuzi na yeye sio kahaba, alihitaji tu pesa. Oh, kama stori za wengine tu, nilihitaji pesa na mambo kibao. Sio kwa sababu nimekuacha unishike ukahisi mimi ni mwanamke wa kila mtu huko nje. Mama yangu anaumwa, nikahitaji pesa nimsaidie, sawa? Mpuuzi wewe, nenda motoni moja kwa moja. Alafu akasepa. Samani. Sasa wale watu ambao waliuawa hotelini, yule dogo babake ni mtu mkubwa sana hapa mjini, na hapa anapewa ripoti na polisi namna kijana wake alivyouawa, na inaonekana pale hotelini kamera ziliakiwa, kwa hiyo hakuna ushahidi wowote ule. Mzee akawapa kazi vijana wake wafanye juu chini, wampate muuaji wa kijana wake kivyo vyote vile, na akakabidhiwa huyu mchizi kazi. Huku kwa Lilian, Onome amerudi ila haongei chochote zaidi ya kusema anataka maji tu tena ya moto. Na mida baadaye akaenda hospitali kumwangalia mama yake, akambebea na matunda, akamwambia upasuaji wake utakuwa hivi karibuni, kwa hiyo asijali. Sasa Timini akaja kukutana na mshikaji wake anayefanya naye kazi, Akamwambia kwenye kazi ya mwisho kuna makosa yamefanyika. Yule kijana ni mtoto wa Chief Raymond ambaye ana nguvu na ushawishi mkubwa hapa nchini Nigeria, alafu huwa hana masiala linapokuja swala la mtoto wake. Mchizi akaulizia kuhusu watu wanaofanya nao kazi wanasemaje, wakamwambia kwa sasa yuko peke yake, afanye nao tena kazi, kwa hiyo hajilinde mwenyewe, ila akihitaji msaada yeye yupo kwa ajili yake. Leo Onome akaja kwa Timini akamwambia amekuja kuomba msamaha kwa kile kilichotokea ile siku. Hakudhamiria na hakutaka kabisa kumsema vibaya namna ile. Ila mchizi akamwambia sijali, walikuwa na dili tu, kwa hiyo hakukuwa na sababu ya yeye kuja kuomba msamaha leo. Na akamkaribisha bidada wapate unywaji pale, na stori za hapa na pale zikapigwa kuhusu afya ya mama yake na mambo mengine. Sasa kumbe ile siku mchizi alimpiga risasi mama yake baada ya kushinikizwa sana kufanya, akakimbia, na huku nyuma mzee wake akapigwa chuma. Mchizi akawa amestuka usingizini na bidada akamuuliza ameota ndoto mbaya, basi akawa anamtuliza mchizi hapo ni ndoto tu. Sasa baada ya yote hayo, Timini na Onome wakawa wapenzi rasmi, wanapika na kupakua pamoja, masuala ya movie na nini, yani penzi kilo 250. Akaenda kwa shoga yake, wanapiga story namna alivyomkutanisha na mchizi. Sasa hivi mambo yake yamenyooka sana, alafu yeye bado anaendelea kuiuza tu. Mwamba ndani kwake ana picha kibao, na moja kati ya hizo picha kuna mwamba anaitwa Ogidi ambaye anakumbuka alikuwa mtu wa karibu sana na familia yao kabla hajatokea kutokea na kusababisha vifo vya wazazi wake. Mchizi anadai atakuwa mvumilivu hata kama itachukua muda mrefu ili kulipa kisasi, na yeye ndo atakuwa ndo mtu wake wa mwisho. Na tukumbuke Ogidi tuliona anapewa maelekezo na Chief Raymond amtafute muuaji wa kijana wake. Upande wa Ogidi anakagua CCTV kamera za hotelini na akaona picha ya Timini akiwa na Onome. Akaomba agandishiwa, alafu akaita Peter au mchizi ndio jina lake lingine nini. Akaomba wazumu picha ya Onome na akadai anataka hadi kopi ya hiyo picha. Ogidi akaruka hewani akaomba taarifa za Timini ambaye yeye anamfahamu kwa jina la Peter. Anataka kujua anapoishi, kula yake, kulala kwake, anaofanya nao kazi, kila kitu kuhusu yeye hadi mpenzi wake. Ndani ya masaa 24 kila kitu kiwe tayari. Huku wajomba mapenzi yamekolea bwana, na mchizi akatoka kupokea simu. Na bidada naye akapigiwa simu na mtu anaitwa Bobby ambaye ni rafiki yake wa zamani sana. Sasa kwenye maongezi yao bidada akampanga kuwa amemmisi sana mchizi na anataka kuonana naye. Sasa kumbe Timini anasikiliza, na aliporudi alimshambulia sana bidada kuwa anaongea na mwanaume mwingine nyumbani kwake na anamwambia amemmisi. Huyo ni rafiki au mteja? Amesahau wapi alimkuta sio? Siku zote kahaba ni kahaba tu, hawezi kubadilika. Onome naye aliwaka sana, yeye sio malaya na sio kahaba. Asisahau hata yeye anamtunza pia, anautaga ndoto za ajabu ajabu, simu za usiku, ila yeye ndo anamtunza. Bidada akasepa. Onome anatoka kidogo, anaenda matembezi na mlinzi akamwelekeza njia ya kupita na akasepa. Na kuna mjomba anapiga simu anasema ndo tunaingia ndani bosi, kumwachia ujumbe. Wakasogea hadi getini wakagonga, mlinzi alipojipendekeza tu haikuwa bahati yake tena. Na huku Tony anampanga mchizi kuwa amejulikana tayari. Ile siku alikuwa pale na msichana baada ya kutoka klabu, na Ogidi alitolewa jela akapewa kazi ya kumtafuta mhalifu, ndio maana imekuwa rahisi sana kukufahamu. Kwa hiyo kuwa makini sana. Sasa baadaye mchizi aliporudi kwake amekuta mlinzi kashauawa tayari. Akaingia ndani tafuta sana Onome ila patupu. Onome na yeye anarudi kutoka sokoni akamkuta mlinzi kafa, kwani aliingia ndani. Mbio anaokoa uhai wake. Mchizi akapiga simu ya bidada ila simu inaita ndani. Akapagawa kinoma akasepa. Timini alikuja spidi hadi nyumbani kwa Lilian. Onome yuko wapi? Onome yuko wapi? Hayuko hapa. Unajua, alafu mimi ndo wa kwanza kukuona. Ujue ila Onome akaniwahi. Twenze tukapige chap chap uondoke vizuri. Nisikilize wewe. Onome akija hapa nipigie simu, sawa? Nipigie. Sasa nje kumbe wajomba wamefika tayari. Akamuuliza kama kuna mlango wa uani kwake na wakakimbia, ila Lilian anachonga tu. We ni nani he? Sikia, kuna watu wabaya nje hapa, wakiingia humu ndani watakufanya kitu kibaya, kaa kimya. Akamchomolea bastola Lilian bakola, akakimbilia chumbani na akafunga mlango wake. Chuma zilipolia hapo anatetemeka tu ndani.
Huku upande wa Onome anatetemeka vibaya, yuko barabarani mwenyewe amevurugwa, yani haamini alichokiona. Akiwa anaendelea kuengeka, kuna gari inakuja ikapaki pembeni yake, zikashuka njemba hizo na wakamtia nguvuni Onome. Ogidi akamrukia hewani mchizi, akawa anamtambia kwamba sasa hivi mchizi anajiita Timini wakati jina lake ni Peter. Alafu amekuwa muuaji hatari sana, wala hakutegemea. Mchizi akamwambia achane na Onome, husiki na lolote lile, anatakiwa wakutane wao kwa wao, sio kujificha nyuma ya mwanamke. Mchizi akarudi nyumbani kujipanga, yani kama Rambo tu, mbwai na iwe mbwai. Akavimba hadi eneo la makubaliano. Sasa hapa ngoja mimi niwawekee maiki pembeni ushuhudie mchezo wenyewe. Mchizi aliwachinja sana na mwisho akamuona mtu wake. Umefuata nini hapa? Usingekuja. Mwacha aende, usiki na chochote hapa. Ogidi anacheka tu. Aliipata tageti yake, ila akaamua kumuua mtoto wa Chief Raymond. Naye ndo ameajiriwa kuja kusafisha kila kitu, na akimaliza hiyo kazi atashughulika na mkewe maisha yake yote. Sasa Ogidi alikuwaga rafiki mkubwa wa babake na Timini ambaye alikuwaga mwandishi wa habari. Ila mzee alikuwaga mtu ambaye anasemaga ukweli kwenye habari zake, na mchizi alimfuata akamuonya asiandike ukweli ambao utampeleka yeye jela. Ila mzee akakaza na akachapisha zile habari, akamharibia kila kitu Ogidi. Na Ogidi akaendelea kutamba kwamba hata mama yake alikuwaga kahaba tu, naye ndo alikuwaga chombo yake, ila mzee wake akamdhulumu. Unaambiwa kiliwaka hapo, ngoja niwapishe kidogo tu, au sio? Kiliwaka sana na mwisho wakagongana risasi. Kiliwaka sana na mwisho wakapigana risasi na wote wanaonekana wapo chini, ila mchizi ameamka na Ogidi hakuna tena uzima. Na tukumbuke mchumba alishaokolewa mapema tu. I hope maisha mengine yataendelea mbele ya safari. Na huo ndio unakuwa mwisho wa mzigo huu mkali wa kuitwa Timini. Niandikie umeuonaje huu mzigo. Usikose kesho muda na wasa kama huu. Mimi ni Majis Junior. Ciao.